Haya yana wenyewe. Subirini mpaka muda ufike. Kila mtu anayo haki ya kwenda kugombea. CCM oye! Naomba utulivu ili shindano hizi zikuingieni kidogo kidogo. Shindano oye! Yule ambaye atakayejipitisha huko tutamkata mapema sana. Na tunasema majimbo haya yana wenyewe, subirini wakati wa kipenga tutakapopiga waingie watu wote, kila mtu mwenye sifa. Na bahati nzuri sifa zetu ni rahisi sana, kujua kusoma na kuandika, tena Kiswahili. Kila mtu ajipime uwezo wake. Kama anao uwezo wa kwenda kugombea basi ende akagombee. Lakini magombi ya kugombana, wewe unagombana unajua kama utarudi. Kwa sababu tunarejesha watu watatu tu. Na wala hili nataka niwaambie na hao wenye majimbo, mtu asije akajiachia akaona mimi madamu mwakilishi, mbunge, diwani nitarejeshwa. Hapana. Tutatizama utekelezaji wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, ilani umeitekeleza vipi. Lakini tutatizama mkabala wako na wananchi wako. Na hata kwenye kura maoni ikiteremshwa katika hizo tatu bora, wakikwambia wananchi sisi hatufai, sasa utuongoze, na sisi tutawafata wao. Labda itokee tena una makando kando makubwa kweli, na haitotokea kwa sababu sisi tukishachuja mara ya kwanza tunakuchuja na tunakuangalia. Wala usije kuwa mtu ukajiona umepigwa huko, umetokea watatu kati ya wale watatu, ukaona huku sekretariat itakuja kukuinua. Hainuliwi mtu. Sekretari hii inafata maadili, na sekretari hii itakwenda kwa mujibu wa haki, ndio tutakayofanya. Hata hatuhitaji huko kufanya batili sisi. Tutafanya haki tu. Tunakwambieni mapema ili mjue hili jambo limekuja kuambiwa mapema, mtu asije akajiachia akaona mimi nitarudi. Zinaingia CCM oye! Na wale ambao wanaojipitisha tutawaambia hapo hapo, tuachieni weye humo, kwa sababu umefanya rafu kwenye mchezo wetu. Siku OG akitangaza ratiba zake, bahati nzuri anajua masaa, anajua dakika, anajua mpaka sekunde, kuliko mie sijui. Ndio mwenye uchaguzi wake. Siku atakayotangaza itakuwa huria kuingia huko, kapige kampeni, kawashawishi wajumbe wote wakupe kura. Na hili linakuwa rahisi sana, washawishi. Jambo la tatu nilitaka kuzungumza ratiba ya uteuzi wa wagombea, lakini bahati nzuri hili nitaliskip, nitaliacha kwa sababu OG amesha lisema. Tuende haraka, nataka nianze jengine, ushirikishwaji wa makundi maalum katika mchakato huu wetu wa ndani. Nataka niwakumbushe wanachama wenzangu na viongozi kutoka katika makundi yote, hasa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na makundi mengine maalum, kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kugombea nafasi mbalimbali na kuanzisha kura za maoni wakati huo utakapofika. Lakini hii inaashiria nini kwenye Chama cha Mapinduzi? Kusema kwenye makundi maalum ya watu hao ambao nimewataja.
Hii inaashiria kuwa Chama cha Mapinduzi kitatekeleza na kinaingia katika siasa jumuishi na zenye usawa wa kijinsia na kijamii, hatua inayosaidia kukuza demokrasia ndani ya chama chetu. Lazima tukuze demokrasia ndani ya chama chetu. Wengine watu wenye makundi maalum hawapewi nafasi kwenye vyama vingine, lakini Chama cha Mapinduzi watu wote kitawajali, watu wote kitaenda nao, na watu wote, kila mwenye uwezo. Na sasa nataka kuchukua fursa hii niwashajihishe wakina mama wenye makundi maalumu, wajane, walemavu, wote wende wakachukue fomu za kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu. CCM oyee! Jambo la tano ambalo nataka kulizungumza ni makundi yasiyofaa na tabia ya kuchafuana. Mmeanza vitabia tabia huko, nenda basi utajua tu, watakutajia. Lakini jengine ukiwa na madeni makubwa ambayo umeshasahau, kagombee CCM. Sisi sekretari hii ilokuweko haitaki kusikia hayo. Ikiwa una madeni yako mwenyewe, wewe na Mungu wako. Ikiwa umezaliwa huko unajua mwenyewe, wewe na wazee wako na Mungu wako. Huyu mwanamume wa bibi yako atajijua yeye mwenyewe na wewe. Ukimchafua mwenzio unakichafua Chama cha Mapinduzi, ukichafua. Na kuchafuliwa chama chetu hatutaki. Hichi chama wenyewe wanyonge, wakulima, wakwezi na wafanyakazi ndio wenye chama hiki. Na ndio maana heshima kubwa mliopewa, mmeteremshiwa maamuzi nyie, kwa sababu ndiyo chama chenu. Sasa leo tuletee hayo maneno machafu. Nenda kamkebehi mwenzio, nenda kamtusi mwenzio, utaiona Juni Julai kama baridi ya homa au kipupwe. Hatutakubaliana na hilo. Hatutakubali ukichafue chama chetu, hichi chama cha watu. Lakini jambo jingine nataka kuzungumza, rushwa katika uchaguzi mkuu. Mimi Mohamed Saidi Mohamed Dimo, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, nakemea rushwa na sipendi rushwa. Nimeanza kwa kujitaja jina kwa sababu sitaki rushwa ya mtu. Nataka niwakumbushe leo kuwa rushwa ni adui wa haki katika mchakato wa uchaguzi, na ninasisitiza kuwa CCM haiwezi kuvumilia vitendo vya rushwa. Yule katibu mmoja nilisikia yule wa mkoani, yeye ndo anapita akigawa pesa. Na kama yupo ainuke aone, anibishie. Mi habari zote ninazo. Alafu kuna wenzetu wa vikosi vya SMZ wakiwemo kwenye majimbo yenu humu mnawatilia fitina. Lakini hapa labda niseme mie, hata huyo kamanda wake labda niseme mimi ndio taweza kuondoka mtu au uende pale. Kwa nini tunakuwa hivyo? Tukiangalia imani zetu.